Good morning and welcome.
Habari za asubuhi na karibuni.
Welcome to the Snyder Avenue Congregational Church video worship service.
Karibuni kwenye kanisa la SACC Philadelphia Kusini katika video hii ya maabudu.
We are so glad that you have chosen to use this video as part of your Sunday morning worship.
Tunafurahi sana unapokwenda kutumia video hii kama sehemu yako ya ibada ya asubuhi ya siku ya Jumapili.
This is Pastor Dave, and I want to thank Solomon for translating the service.
Mimi hapa ni mchungaji David na ninashukuru Solomon kwa kazi yake ya utafasiri wa lugha.
Let's begin with our call to worship.
Acha tuanze na wito kwa ajili ya ibada.
Our call to worship comes from Psalm 40.
Karibu kwenye kipindi cha sifa ama kushukuru Mungu ama ibada tunaipata katika Zaburi sura ile ya 40.
Psalm 40. I waited patiently for the Lord. He inclined to me and heard my cry. He drew me out from the pit of destruction, out of the miry bog, and set my feet upon a rock, making my steps secure. He put a new song in my mouth, a song of praise to our God. Many will see and fear and put their trust in the Lord.
Amen. Zaburi sura ile ya 40 verse ya kwanza hadi 3 inasema, nilimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, akanielekea na kusikia kilio changu. Aliniondoa katika shimo la hatari, alinitoa katika matope ya dimbwi, akanisimamisha salama juu ya mwamba na kuziimarisha hatua zangu. Alinifundisha wimbo mpya, wimbo wa sifa kwa Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa na kumtumainia Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Let's pray together.
Acha tuombe kwa pamoja.
Almighty God,
Mungu mkuu,
we have waited patiently for you,
tunasubiri kwa uvumilivu mkubwa na unakwenda kutusikia.
and you have heard us. You have saved us from destruction.
Unakwenda kutuokoa dhidi ya usumbufu.
You have set our feet on the solid rock.
Unakwenda kusimamisha nyayo zetu kwenye mwamba ulio imara,
And now our steps are secure.
na hivi hatua zetu ziko salama.
Today we have a new song in our mouth.
Leo tuna wimbo mpya kinywani mwetu.
They are songs of praise to you.
Ni wimbo wa sifa kwa ajili yako.
Father, we put our trust in you again today.
Baba, tunaweka tumaini letu katika wewe mara tena.
In these difficult times, we trust in you.
Na katika muda huu mgumu tunakuamini.
We look to you for our hope.
Tunakwenda kukuangalia wewe kwa ajili ya tumaini letu.
We hope in you alone.
Tunakwenda kukutegemea wewe mwenyewe.
Save us, we pray.
Tuokoe, tunaomba.
We pray in Jesus' name, amen.
Tunaomba ni kwa jina la Yesu. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunamtangaza Yesu ni Bwana.
Anastahili.
At this time, Irene will lead us in praise to the Lord as she sings the song, Oh Praise the Name.
I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see his wounds, his hands, his feet, my Savior on the cursed tree. His body bound and drenched in tears, they laid him down in Joseph's tomb, the entrance sealed by heavy stone. Messiah still Angels roll for Christ the King. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. He shall return in robes of white. The blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints, my gaze transfixed on Jesus' face. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days he will sing your praise, O Lord, O Lord our God. O Lord, O Lord our God. O Lord, O Lord our God.
Again, a very good morning to everyone watching at home the worship service here at the Snyder Avenue Congregational Church.
Mara nyingine tena ni vizuri sana kwa asubuhi njema hii ya leo watu wote kufuata video hii inayokwenda kurekodiwa kwenye kanisa la Snyder Avenue hapa Philadelphia Kusini.
This is the English Swahili version of our service.
Hii ni ibada la Kiswahili na Kiingereza kwa pamoja.
The English-only Sunday worship service is available on the SACCPhilly YouTube channel.
Ibada la Kiingereza peke yake lio kwenye YouTube yetu, kwenye channel yetu ya
SACCPhilly.
kwenye channel ya SACCPhilly. Ukiangalia kwenye YouTube SACCPhilly utapata ibada la Kiingereza peke yake.
Our scripture reading for this morning is found in the book of Ezekiel, Ezekiel chapter 37, verses 1 through 10.
Usomi wetu wa neno asubuhi ya leo ni katika Ezekieli sura ile ya 37 ama 37 verse ya kwanza hadi 10.
Hear the word of the Lord.
Hili hapa ni neno la Mungu.
Now the hand of the Lord was upon me, and he brought me out in the spirit of the Lord, and set me down in the middle of the valley. It was full of bones. And he led me around among them, and behold, there were very many on the surface of the valley. And behold, they were very dry. And he said to me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, you know. Then he said to me, Prophesy over these bones, and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord God to these bones, Behold, I will cause breath to enter you, and you shall live. I will lay sinews upon you, and will cause flesh to come upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you shall live, and you shall know that I am the Lord. So I prophesied as I was commanded. And as I prophesied, there was a sound, and behold, a rattling, and the bones came together, bone to its bone. And I looked, and behold, there were sinews on them, and flesh had come upon them, and skin had covered them. But there was no breath in them. Then he said to me, Prophesy to the breath. Prophesy, Son of Man. Say to the breath, thus says the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe on these slain, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived and stood on their feet, an exceedingly great army. The word of the Lord. Thanks be to God.
Tunakwenda kusoma Ezekieli 37 verse ya kwanza hadi ya 10. Nasema hivi: mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu za Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, ee Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu akawaambia hivi, nitaifanya pumzi iwaingie, nanyi mtaishi. Nitawatia mishipa na nyama, nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea kelele kama ya mkwaruzo, na ile mifupa ikaanza kusogeleana na kuungana. Nilitazama nikaona ile mifupa imewekewa mishipa na nyama na kufunikwa kwa ngozi, lakini haikuwa na uhai. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukauambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu asema hivi, ewe upepo, njoo toka pande zote nne na kuipuliza miili hii iliyokufa ili ipate kuishi. Basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama kundi kubwa ajabu. Amen.
Amen. At this time, we are going to pray together.
Muda huu tutakwenda kuomba kwa pamoja.
I thought we'd do things a little differently this morning.
Asubuhi tutakwenda kufanya mambo tofauti kidogo.
I thought that Solomon and I might share how things are going in our community.
Mimi na Solomon tutakwenda kuchangia ni nini kinachoendelea katika jamii zetu.
Solomon, if you could begin, how are things going? What are you hearing from our people?
From our people, I heard some are doing well and some were sick, but now they are okay. The one who were sick, and also people asked some help from the church, and the church helped them. Kwa wiki hii kama mchungaji alivyoniuliza, nimesikia taarifa gani kutoka kwa watu wa jamii letu, ni kwamba watu wamoja wamesema kwamba wanaendelea vizuri kwa wiki yote hii na wengine walikuwa wagonjwa, ila kwa taarifa ya kufariji, Mungu amekwenda kusaidia wale waliokuwa wagonjwa wako vizuri, na wengine walikuwa na mahitaji ya chakula, mahitaji ya mswaki na sabuni, na kanisa limekwenda kusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Amen.
I hear similar things as well, Solomon.
Yeah.
Indeed, God is taking care of us. He's protecting us.
Amen.
And I would encourage you to send in your prayer requests, your praises, and your greetings.
Amen.
If you would translate that.
Na mimi Solomon nimekwenda kusikia taarifa kama hizo. Mungu wetu ni mkuu, anaendelea kututetea na kutujalia kwa mahitaji yetu.
Na pia tunaweza kupendelea kusikia maombi, mahitaji ya maombi kutoka kwako. Tutahitaji tusikie salamu kutoka kwako na shukurani vivyo hivyo pia kutoka kwako.
And yes, if you have a need, we would do our best as a church to help you. So just need to reach out to us so that we might do that.
Kama utakuwa na hitaji lolote lile, ni vizuri utujulishe, tutafanya vilivyo tutakavyoweza ili tuweze kukusaidia, lakini sisi tutakwenda kujua kwamba unahitaji utakapokwenda kuwasiliana na kanisa.
And I know many of you heard that my daughter, who is a nurse, has tested positive for the coronavirus.
Nafikiri wengi wenu kama mlivyokwenda kusikia taarifa kwamba binti wangu mmoja ambaye ni nesi ambaye amekwenda kupimwa kwamba ana virusi vya corona.
And I just want to relate that she's doing well, all things considered, but please pray for Annie.
Ninataka niseme wazi kwamba anaendelea vizuri, lakini ninawaombeni tafadhalini muombe kwa ajili ya Eni.
And let's continue to pray for each other.
Na tuendelee kuombeana sisi kwa sisi.
Let us pray.
Acha tuombe.
Father, we come into your presence again.
Baba, tunakuja mbele zako mara tena.
We come into your presence asking for your help.
Tunakuja mbele zako kuomba msaada wako.
Indeed, you have been so faithful to us,
Kwa kweli wewe unakwenda kuwa mwaminifu kwetu, mwema sana kwetu.
so good to us. We know your steadfast love.
Tunasema kwamba wewe unakwenda kuthibitisha upendo wa ajabu.
And this is our praise today, that you care for us like a good heavenly Father.
Na hii ndio shukurani zetu kwako kwamba unakwenda kututendea mema kama Baba wetu uliye mbinguni.
You give us so many good gifts.
Unakwenda kutupatia zawadi nyingi zilizo nzuri.
And Father, during these hard times, we ask that again you would bless us.
Baba, na katika muda huu mgumu mara tena tunaomba uende kutubariki.
Father, heal those who are sick.
Baba, nenda kuponya wote walio wagonjwa.
Protect us, Father, from the virus.
Tukinge Yesu Bwana wetu dhidi ya magonjwa ya corona virus.
Father, we pray for a vaccine,
Baba, tunaomba kwa ajili ya chanjo, hata pia tiba pia.
even a cure, Lord. Take this coronavirus pandemic, take it away, we pray.
Tunaomba Baba utuondolee corona hii, virusi vya corona mbali na sisi.
We pray, Father, for our families. We pray for our homes, Lord, that they, indeed their needs would all be met.
Baba, tunakwenda kuomba kwa ajili ya familia zetu, nyumba zetu, kwa mahitaji yetu tulio nayo yote.
Father, we pray, Lord, for those who are struggling with loneliness and the difficulty of isolation.
Baba, tunakwenda kuombea wote wale walio katika shida ya upweke ambao wamekwenda kutengwa sehemu ya upweke wenyewe.
Father, give them courage.
Baba, nenda kuwapatia juhudi, wape tumaini, wapatie furaha ya Bwana wetu.
Give them hope. Give them the joy of the Lord. Father, we pray for all of us that we might know your joy.
Baba, tunakwenda kuomba kwa ajili yetu sisi wote ili twende kujua furaha yako.
Strengthen us, bring us closer together.
Baba, tujaze nguvu na utulete kwa pamoja tena.
Father, bring good out of this difficult, hard time.
Baba, tunaomba mema kwa ajili ya muda huu ulio mgumu.
Father, may your glory be seen.
Baba, tunakwenda kuomba ili utukufu wako uende kudhihirika,
May many turn to you and believe.
ili wengi wakurudilie wewe na kukuamini.
Father, we thank you in Jesus' name.
Baba, tunashukuru ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Good morning again.
Habari za asubuhi mara tena.
Please turn your Bibles to Ephesians chapter 2.
Tafadhalini funueni vitabu vyenu vya Biblia katika Waefeso sura ile ya pili.
We're going to be looking at Ephesians chapter 2 along with 1 Peter chapter 1.
Tutakwenda kusoma Waefeso sura hiyo ya pili na pia tutakwenda kuona waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza.
Ephesians chapter 2, verses 1 through 7.
Waefeso sura ya pili verse ya kwanza hadi 7.
And you were dead in the trespasses and sins in which you once walked, following the course of this world, following the prince of the power of the air, the spirit that is now at work in the sons of disobedience, among whom we all once lived in the passions of our flesh, carrying out the desires of the body and the mind, and were by nature children of wrath, like the rest of mankind.
But God, being rich in mercy because of the great love with which he loved us, even when we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up with him, and seated us with him in the heavenly places in Christ Jesus, so that in the coming ages he might show the immeasurable riches of his grace in kindness towards us in Christ Jesus. The word of the Lord. Thanks be to God.
Tunasoma Waefeso sura ile ya pili versi ya kwanza hadi 7, inasema hivi: Ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Wakati ule mliishi kufuatana na mtindo mbaya wa ulimwengu huu, mkawa mna mtii mtawala wa pepo wenye nguvu wa anga, pepo ambao watawala sasa watu wasio mtii Mungu. Na hata sisi sote tulikuwa kama wao, tuliishi kufuatana na tamaa zetu za kidunia na kufanya tu mambo yale yaliyoipendeza miili na akili zetu. Kidunia sisi kama vile pia wao tulistahili ghadhabu ya Mungu. Lakini Mungu ni mwenye huruma nyingi, alitupenda kwa mapendo yasiyopimika, hata ingawa tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, alitufanya hai pamoja na Kristo. Kwa neema ya Mungu nyinyi mmeokolewa. Kwa kuungana na Kristo Yesu, Mungu alitufufua pamoja naye, tukatawale pamoja naye mbinguni. Ndivyo alivyopenda kuonesha kwa watu wa nyakati za baadaye ukuu wa neema yake aliyotujalia kwa ukarimu katika kuungana kwetu na Kristo Yesu. Amen.
Amen. And turn over to 1 Peter chapter 1.
Nenda kufunua kitabu chako tena cha Biblia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza.
We're only going to be reading verse 3 of chapter 1.
Nitakwenda kusoma verse ile ya 3 tu kwenye sura hii ya kwanza.
Verse 3, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. According to his great mercy, he has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
Kwa uwezo wake wa kimungu, Mungu ametujalia mambo yote tunayohitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu kwa kumjua yeye aliyetuita tuushiriki utukufu wa wema wake yeye mwenyewe.
Let's pray. Father in heaven, we thank you for your word. Indeed, your word is truth. Father, we pray that you would open our ears and our eyes, open our hearts, open our minds to understand your truth. We pray that as we hear your truth, we would be transformed by it. We would not be only hearers, but doers, that we would know the power of your resurrection. Father, I pray for myself that the words of my mouth and the meditation of my heart would be acceptable in your sight. O Lord, my rock and my redeemer. Amen.
Amen.
He is risen.
Amefufuka.
He is risen indeed.
Amefufuka kweli.
Now, Solomon, I can't see our people at home, of course, but I imagine that they've got a funny look, a puzzled look on their faces right about now.
Ndio Solomon, mimi sioni watu wetu hapa mbele yangu, lakini katika macho ya rohoni ninawaona.
Am I watching the right video?
Na nakwenda kuona katika video
Didn't the pastor say that last week?
kama jinsi pastor ama mchungaji alivyosema wiki iliyopita.
Last week was Easter. Today, well, it's a week later.
Wiki iliyopita ilikuwa ni Pasaka na wiki hii ya leo ni wiki iliyofuata Pasaka.
Well, you know, the truth, Solomon, is that every Sunday is Easter.
Ni tunajua kweli Solomon, kila Jumapili ni Pasaka.
Jesus rose on the first day of the week.
Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya wiki.
And ever since then, Christians have been celebrating his resurrection on Sunday.
Na hiyo ndiyo maana Wakristo wanakwenda kusherekea ufufuo wa Yesu Kristo kila Jumapili.
Indeed, Sunday, when we come together, is a celebration, an anniversary celebration of his resurrection.
Ni kweli kila tunapokuja Jumapili kwa ajili ya kuabudu, tunakuja ni kwa ajili ya kusherekea ufufuo wa Yesu.
But resurrection, what does it mean? What does it all mean?
Ufufuo unamaanisha nini?
Indeed, there's so much significance,
Kwa kweli kuna tafasiri nyingi zinazoonyesha ufufuo ni nini.
so much promise,
Kuna ahadi nyingi katika hilo.
and so much glory in the resurrection of Jesus.
Na kuna utukufu mkuu katika ufufuo wa Yesu Kristo.
It's just too much to ask to describe it all in just one sermon.
Ni vigumu kutafasiri mambo yote hayo kwa ajili katika ibada moja tu.
So what I'm going to do this week and next week, we're going to talk more about the resurrection and its meaning.
Kile nitakachokwenda kukifanya ni kwamba wiki hii nitakwenda kufundisha ufufuo unamaanisha nini, na wiki itakayofuatia pia nitakwenda kufundisha somo hilo hilo, ufufuo wa Yesu Kristo unamaanisha nini.
Now, if you were watching the video last week, you realized that there is an important, wonderful truth about the resurrection regarding Jesus.
Kweli kama ulikwenda kuangalia video ya wiki iliyopita utakwenda kugundua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaleta utukufu katika ufufuo wa Yesu Kristo.
That truth is that Jesus is the truth.
Kweli kama vile kweli Yesu Kristo ndio ukweli.
The empty tomb proves that he is trustworthy.
Kaburi ambalo liko wazi linamaanisha kwamba yeye anastahili kuaminiwa.
What Jesus says, Jesus will do.
Kile ambacho Yesu Kristo atakachokisema ndicho Yesu Kristo anachokwenda kukifanya.
Several times in the Gospels before he died and went to the cross, he predicted his death with precision.
Mbele ya kifo chake katika Injili, unapokwenda kusoma Injili, mbele ya kifo chake kila kitu alichokisema kwa ajili ya maisha yake ya baadaye ni kile kile kilichokwenda kutendeka.
And not only did he predict it, he then accomplished it.
Na kile alichokwenda kukitabiri alikwenda kukitimiza baadaye.
Indeed, this proves that he has the power over death.
Hii inakwenda kudhihirisha wazi kwamba ana mamlaka juu ya kifo.
And he holds the keys to life and death.
Yeye ndiye ambaye ameshikilia funguo za mauti, za uzima na mauti.
He says, just as I have risen from the dead, so too will you.
Kama vile Isaya alivyokwenda kutabiri juu ya mifupa, na hivyo hivyo ndivyo inavyokwenda kudhihirika hata kwako.
John 11, 25 and 26, he says, he who believes in me, though he die, yet shall he live. And if you believe in me, you shall never die.
Kama vile tunavyokwenda kuangalia katika Injili ya Yohana sura ile ya 11 verse 25 na 26 inasema hivi. 25 26 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi hata kama anakufa ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo?
Indeed, Jesus is the truth.
Kweli Yesu ndiye kweli.
We can trust him.
Tunatakiwa tumwamini yeye.
He is our trustworthy guide.
Yeye ndiye kiongozi wetu tunayetakiwa kumwamini.
But there's more. There's more to the resurrection than just the promise of life eternal.
Kuna mengi katika ufufuo kama vile ahadi ya uzima wa milele.
Indeed, when we think of the resurrection, we think of future power.
Kama vile tunavyokwenda kufikiria kuhusu ufufuo, tunakwenda kufikiria pia kuhusu mamlaka ya ajabu yanayokuja huko mbele.
And in that day, God will bring from the earth all of us back together. We will be recreated.
Na siku hiyo ambayo Mungu atakwenda kutuleta sisi wote kwa pamoja, na tutakwenda kuumbwa ama kufanyika upya tena.
Recreated and brought into his presence.
Tutakwenda kuumbwa, kufanyika upya mbele ya uso wake.
It will be a day of judgment for all of us.
Itakuwa ni siku ya hukumu kwa sisi wote.
For those who are in Christ, It will be a day where we will be welcomed into the kingdom.
Kwa wale ambao wako katika Kristo itakuwa ni siku ambayo wanakwenda kukaribishwa katika ufalme.
But for those who have rejected Jesus,
Na kwa ajili ya wale wote ambao waliomkataa Yesu
it will be a day of great misery.
itakuwa ni siku ya masikitiko makubwa.
They will be sent away
Watakwenda kutupwa mbali
to a terrible place,
katika sehemu ya hatari,
a place of eternal suffering and pain.
eneo ambalo ni eneo la mateso na maumivu makubwa.
Indeed, the resurrection is about future power, but I'm here to tell you it's also about present power.
Ninataka kukuambia kwamba siku ufufuo unakwenda kudhihirisha mamlaka yatakayokuja. Pia nataka nikuthibitishie wazi kwamba na hata leo ni mamlaka tulio nayo hata leo.
Did you know this? Did you know that there is a connection between the resurrection and our rebirth, our spiritual rebirth?
Je, unajua kwamba kuna muungano kati ya ufufuo na kuzaliwa kwetu upya?
If you were listening carefully, you saw this in 1 Peter chapter 3.
Kama ulisikiliza kwa umakini, utakwenda kulithibitisha jambo hilo katika waraka wa kwanza wa Petro tuliokwenda kusoma.
It says here that God has caused us to be born again.
Inasema hivi: kwa uwezo wake wa kiungu Mungu ametujalia mambo yote tunayohitaji.
And how has he caused this? How has he caused us to be born again?
Yeye alikwenda kufanya hili namna gani sisi kwenda kuzaliwa mara tena?
Through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
Kupitia ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika kifo.
Being born again is a form of resurrection.
Kuzaliwa mara tena ni umbo ama ni mfano wa ufufuo.
You know, when Jesus was resurrected, he received a new body,
Kama Yesu alivyokwenda kufufuliwa, alikwenda kupata mwili mpya,
an eternal body,
mwili wa umilele,
a body that is no longer susceptible to disease and to illnesses and to viruses like the coronavirus.
mwili ambao hautokwenda kupatwa na magonjwa tena, kama vile maradhi yoyote yale, kama vile virusi vya corona ama virusi vinginevyo vile.
And also a body that would never sin.
Tena mwili ambao hautokwenda kufanya maovu tena,
A body that was suitable to live with God forever.
mwili ambao unakwenda kukubaliwa kuishi na Mungu milele.
And even right now, he is seated at the right hand of God in living in his body that he was resurrected on that first Easter Sunday.
Na hata sasa hivi amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa mwili wake ule ambao aliokwenda kuupokea siku ile aliyokwenda kufufuka.
See what happens when we are born again is our spirit is made alive.
Kama vile tunavyokwenda kuzaliwa upya, ni roho zetu ama nafsi zetu zinakwenda kufanywa upya.
We are both body and spirit. That's our essence, body and spirit.
Sisi tunakwenda kuwa ni roho na mwili.
Now, our spirit is that part of us which communes with God.
Ni roho zetu sisi ndio zinazokwenda kufanya uhusiano ama mawasiliano na Mungu.
And before we're born again, the Bible says that we are dead. Our spirits are dead to God.
Kwanza kabla hatujazaliwa mara tena, neno la Mungu linasema kwamba roho zetu zilikuwa zimekufa.
Even hostile to God.
Sio?
Even hostile, even hateful towards God.
Na hivi tulikwenda kumchukiza Mungu.
But when the Spirit comes, the resurrection power that the Spirit brings, our spirits are made alive so that we become again in fellowship. We gain fellowship with God Himself.
Kama vile Roho Mungu alivyotujilia katika ufufuo wake Yesu, roho zetu zilikwenda kufanywa upya na kusimama kwa pamoja na kuwa na ushirika tena na Mungu wetu.
At that moment of rebirth
Na kwa muda huo ndio tulikwenda kuzaliwa mara ya pili.
begins that transformation into the very likeness of Christ.
Tulikwenda kupata mabadiliko makubwa sana na kufananishwa na Yesu Kristo.
And that is happening because, as the verse 2 Corinthians chapter 3, verse 18 says, Because the Lord, who is the Spirit, is working in us, transforming us from glory to glory into the likeness of Jesus Christ.
Na hii imedhihirika kwa sababu ya neno la Mungu tunalolipata katika Wakorinto wa pili sura ile ya 3 na versi ya 18 inasema hivi: basi sisi sote ambao nyuso zetu hazikufunikwa tunaona kama katika kioo utukufu wa Bwana, tunabadilishwa tufanane zaidi na huo mfano wake kwa utukufu mwingi zaidi. Hiyo ni kazi yake Roho wa Bwana.
Indeed, we have been raised with Christ to new life.
Ni kweli tulikwenda kufufuliwa pamoja na Kristo katika maisha mapya.
It says here that we have been given newness of life.
Inasema hapa kwamba tulikwenda kupewa mambo mapya katika maisha.
Romans chapter 6, verse 4.
Warumi sura ile ya 6 na versi ya 4
It says here, we were buried, therefore, with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life.
inasema kwamba tulipobatizwa tuliungana na kifo chake, tukazikwa pamoja naye, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka wafu kwa kitendo kitukufu cha Baba, sisi pia tuweze kuishi maisha mapya.
Did you get the order? We have been raised from the dead.
Unakwenda kupata hilo, tulikwenda kufufuliwa kutoka mauti,
That's the rebirth, the spiritual rebirth.
na hiyo ndio kuzaliwa upya ama kuzaliwa kiroho.
And the result is that we can walk in newness of life.
Na matokeo ni kwamba tunaweza tukatembea katika
In newness of life.
tunaweza kutembea katika maisha mapya.
And that newness of life is for now, right now.
Na maisha mapya hayo yako kwa sasa, kwa muda huu.
What is it, though? What is this newness of life that we can now walk in?
Mambo mapya hayo katika ya maisha tunayoweza kuyaendea ni yapi?
Staying here in Romans chapter 6, verse 11, we get an explanation.
Kaa hapo katika Warumi sura ya 6 tutakwenda kuona maelezo katika verse ya 11.
Being made alive to God, there is now a power, the power to overcome sin in our lives.
Hali kadhalika nanyi lazima mjione kuwa mmekufa kuhusu dhambi, lakini kama mnaoishi katika umoja na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
And so Paul says, consider yourself, reckon yourselves dead to sin, but alive to God in Christ Jesus.
Kama vile Paulo amesema kwamba ninyi mmekwenda kuwa wafu katika dhambi, lakini mko katika hai katika Kristo Bwana wetu.
Before you were born again, you were dead. You were dead to God,
Kabla haujazaliwa mara tena au mara ya pili, wewe ulikuwa umekufa,
but alive to sin. You were alive to sin.
lakini ulikuwa hai katika dhambi.
But when God got a hold of you, you became dead to sin.
Lakini wakati Mungu alipokwenda kukushika wewe, umekwenda kuwa mfu katika dhambi.
Sin's power was lost.
Mamlaka ya maovu ya dhambi imekwenda kupotea.
Sin's power was defeated.
Mamlaka ya dhambi yamekwenda kushindwa.
And now you are alive to God and his righteousness.
Na sasa wewe uko hai katika haki ya Mungu.
And he concludes this section by saying, therefore sin will not have dominion over you. Verse 14.
Na kwa kumalizia verse ya 14 inasema kwamba
Not have power over you, dominion over you.
na hivyo kwa verse ya 14 inasema kwamba dhambi haitakumiliki tena.
You see, this new resurrection power that works out its way through the regeneration of our spirits, it means that we are gaining more and more power over the remaining sin that we struggle with day to day.
Kama unavyokwenda kuona hapa, mamlaka ya dhambi, ufufuo ambao tumekwenda kufufuliwa ama kuzaliwa upya, inakwenda kutuweka sisi kushinda dhambi. Dhambi haina tena mamlaka juu yetu, na wala hatutoendelea kutenda dhambi ama kuishi maisha ya dhambi tena.
Listen, listen, saints.
Sikiliza kwa umakini.
The resurrection, the power of the resurrection is ours now.
Nguvu za ufufuo ama mamlaka ya ufufuo, hayo ni mamlaka yetu sasa.
It's the power to overcome sin now.
Ni mamlaka ambayo anakwenda kushinda dhambi hata sasa.
Yes, Jesus rose from the dead to give you life.
Kwa kweli Yesu alikwenda kufufuka kutoka wafu ili akupatie uzima,
But he also rose to give you new spiritual life right now.
na pia alikwenda kufufuka ili akupatie roho mpya hata sasa.
A spiritual life that means that you love God. You want to do what he says, and he gives you the power to do it.
Roho huyo anakwenda kufanya wewe umpende Mungu na kukupa mamlaka ya kufanya kile ambacho yeye anachokitaka.
This is why Paul says, I want to know Christ and the power of his resurrection.
Na ndio maana Paulo anasema kwamba anataka kumjua Yesu na nguvu za ufufuo wake.
And Paul, he prays for us that we would know this power. Back to Ephesians chapter 1.
Na twende kwa kujua mamlaka hayo, twende tena kwenye Waefeso sura ile ya kwanza.
He is praying here that we would know the power of the resurrection.
Which verse is that?
It's chapter 1, picking up in verse 19. He prays that we would know what is the immeasurable greatness of his power towards us who believe, according to the working of his great might, that he worked in Christ Jesus when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly places. That power is our power right now.
Ephesians 1.
Ephesians chapter 1, verse 19 and 20.
Hayo tunakwenda kuyapata katika Waefeso sura ile ya kwanza verse ile ya 19 mpaka 20, nasema hivi. 18, 19.
19 and 20.
Mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno aliyomfufua nayo Kristo kutoka wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni.
This power is ours.
Mamlaka hayo ni yetu,
And there's even more power of the resurrection for us. That's for next week.
na tuna mamlaka zaidi katika ufufuo, na hili tutalipata kwa wiki inayokuja.
In the meantime, what remains? What remains for us?
Na kwa muda huu kile hiki nini kilichobaki kwa ajili yetu?
All that remains is that you would appropriate, that you would seize this power for yourself.
Yale yote ambayo yamebaki ni kwamba sisi tutakwenda kupokea mamlaka yake na kuwa yetu.
That you would consider yourself dead to sin and alive to God.
Na utakwenda kujitambua wewe mwenyewe kwamba umekwenda kufa katika dhambi, lakini hai kwa ajili ya Mungu.
That you would indeed believe it.
Na utakwenda kuamini hilo.
Let's start by thinking of some sin that you're struggling with. I know this may be unpleasant, but we all struggle with certain sins in our lives.
Acha kwenda twende kuzitazama moja wapo ya dhambi tunazokwenda kusumbuliwa nazo. Ninaamini kuna zimoja ambazo utakwenda kuziona na wewe ama kuzitambua.
As those sins come to mind, as that specific sin that you're struggling with right now comes to mind, remember this promise.
Kama kuna dhambi ambayo inayokwenda kukurudilia katika fahamu zako, lakini nataka uende kukumbuka jambo hili hapa.
And what is the promise?
Ni ahadi gani hiyo unatakiwa kukumbuka?
The promise is that Jesus rose from the dead.
Ahadi ni kwamba Yesu alikwenda kufufuka kutoka wafu,
He rose from the dead that you might conquer death with him.
na hivyo alikwenda kufufuka kutoka wafu, na wewe unaweza kushinda mauti pamoja na yeye.
But not only that, that you might also conquer sin right now with him.
Na sio tu hilo, utakwenda na wewe una uwezo wa kushinda dhambi hata sasa hivi.
Therefore, we can say with Paul, sin shall not have power over me.
Na hivyo ndio maana tunaweza tukaungana na Paulo kusema kwamba dhambi hazina mamlaka tena juu yangu.
Let's say it again. Sin shall not have power over me.
Hata tuseme tena, maovu ama dhambi hazina mamlaka juu yangu.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Acha twende tuombe.
Oh, Father, we thank you for the resurrection.
Oh Baba yetu, tunashukuru kwa ajili ya ufufuo.
We thank you for its wonderful promise.
Tunashukuru kwa ajili ya ahadi za ajabu.
That promise for us today even.
Ahadi zako kwetu kwa leo hata na milele.
The promise that we can beat sin in our life.
Ahadi ya kwamba sisi tunaweza kushinda maovu katika maisha yetu.
That you can take away our desires for sin and replace it for a desire for righteousness.
Kwamba unaweza kutuondolea moyo wa kupenda kutenda dhambi na kutupatia haja ya kufanya yaliyo mapenzi yako.
We renounce sin and its negative power in our life.
Tunakwenda kujua kwamba maovu ni kitu ambacho hatukistahili sisi.
We receive instead the power of the Spirit to overcome sin
Kwamba tunakwenda kupokea nguvu za Roho Mtakatifu zinazoweza kutuwezesha kushinda dhambi
and to walk in righteousness and even the joy of knowing God.
na kutembea katika utukufu, uadilifu wa Mungu na kujua furaha ya Mungu.
Father, I pray that we would indeed claim this power,
Baba, nakwenda kuomba ili uende kutangaza mamlaka hayo,
that we grab hold of it.
ili tuende kushinda, tuende kuishi mamlaka hayo.
As we struggle with our sin, Father, we know that we have the victory through Jesus Christ.
Kama tunavyokwenda kupambana ama kukabiliana na maovu yetu, tunajua kwamba sisi tunakwenda kuwa ni washindi katika Kristo.
We thank you in His name.
Tunakushukuru kwa jina lake.
Amen.
Amen.
For God so loved the world that he gave his only Son, whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. I shall hold to the cross. I shall hold to God alone, for his love has salvaged me, for his love has set me free. For God so loved the world that he gave his only Son, whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. I shall wait upon the Lord. I shall wait upon his word. By his grace I am released. By his grace I am redeemed. For God so loved the world that he gave his only Son, whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. For God so loved the world that he gave his only Son, whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. They shall have eternal life. They shall have eternal life.
Conclude our time with a few announcements.
Tutakwenda kwa kukamilisha muda wetu, tunakwenda kukamilisha na matangazo machache.
This now is our fifth week as we've been videoing our services, having our services remotely done.
Hii ni wiki yetu ya tano tunapokwenda kuwa na ibada hili ambalo tunaifanya waumini wako kanisani.
I know I speak for all of us when I say we miss getting together.
Kama vile ninavyoweza kusema kwamba tunatakiwa twende kwenda kukutana tena mara tena.
But in the meantime, we can stay close.
Lakini kwa muda huu tunakwenda kuwa watu ambao hatuko karibu.
through prayer and communication.
Tunaweza kuwa kwa pamoja kupitia maombi na mawasiliano.
So please continue to send in your prayer requests, send in your praises. You can use the telephone number and leave a message. We can have it translated if you'd like, or leave a message in English. The number is on your screen.
Tafadhalini sana ni waombeni mtume mahitaji yenu, maombi ya mahitaji, mtume shukurani zenu, hata salamu, hata kwa kupitia simu zenu, kwa kunitumia message ama kwa kuita. Na ukiona namna gani unaweza ukatuma hata kwa Kiingereza kama kwa Kiswahili, kwa lugha yote ile tutakwenda kupata na utafasiri wa lugha.
And please continue to support the church as you can with financial help.
Pia ni waombeni tafadhalini, endeleeni kusapoti ama kusaidia kanisa kama mnavyoweza.
If you want to give, you can do so by writing a check and sending it to the address on the screen.
Kama unaweza kufanya hivyo, unaweza ukatuma sheki, ukajaza sheki na kutuma kwenye anwani ambayo unakwenda kuona kwenye ubao.
Also, if you'd like, you can use the Cash App and just search SACCPhilly.
Kama unaweza ukatuma kwa njia ya Cash App, unaweza ukatumia Cash App Philly,
SACCPhilly, it's called.
SACCPhilly,
Also on your screen there.
na pia utakwenda kuiona kwenye ubao hapo.
Even though we can't meet together, God is still using this ministry in many ways, and so now is the time to continue to support it.
Japo kwamba tuendi kukutana kwa pamoja, tunajua kwamba Mungu anaendelea kutenda kazi pamoja na sisi katika huduma hii na inahitaji mchango wako.
Thank you for giving to the work of the Lord here at our church.
Asante kwa ajili ya utoaji wako kwa ajili ya kazi zinazofanyika hapa kanisani kwetu.
At this time, we're going to close with a word of benediction. As it is our custom, let's all stand together.
Na kwa sasa tunakwenda kumaliza muda wetu kwa neno la baraka. Ni waombeni kama kawaida yetu tusimame kwa pamoja.
Indeed, we say this together. May God be gracious to us and bless us and make his face to shine upon us. As we finish, a praise song from Terry and Leah. I hope you enjoy it.
Kama tunavyokwenda kukamilisha, tunakwenda kuomba kwamba tuende kufurahia wimbo ambao unatoka kwa Terry and Leah.
And be safe.
Na uwe salama.
Stay connected.
Tuendelee kuwa kwenye mawasiliano.
And may the Lord bless you richly.
Na Mungu Bwana wetu aendelee kukubariki kila wakati.
See you soon.
Tutakwenda kuonana mara tena.
Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. Acknowledge him in all your ways, and he will direct your paths. Proverbs chapter 3, verse 5 and 6.
Letting go of every single dream. I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the Nothing less. When you don't move the mountains, I needed you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in